Mambo mazuri bana, mambo vipi mzee?
Mambo fresh kama kawaida.
Unakwenda kwa jina la nani?
Tonic.
Tonic TZ pia unaweza kuniita Manzese Boy.
Bwana safi sana. Tonic.
Fresh.
Dubwasha linaitwa Shetani.
Yeah.
Producer kahusika Umeme, pia kahusika Madi Beat.
Madi Beat na Umeme. Yeah, ngoma inaitwa Shetani.
Shetani ndio dubwasha linaitwa.
Naona uko tunakupa nafasi ya kuzungumzia kidogo nyimbo mpya ya msanii wanamuita Tonic TZ.
Kwanza mimi hii sio mara ya kwanza kunileta.
Yeah.
Ila kuna surprise ambayo ndio hii ambayo nimewaletea. Ngoma inaitwa Shetani. Kwa hiyo mkisikiliza
Ndio.
Yeah.
mtajua shetani kazungumza kwa namna gani.
Basi safi sana. Sawa, tunasikiliza makopo matatu pamoja na Tonic.
Lakini watoto wameshataja.
Nimekosa kazi za kufanya, linapendaga sisi kutugasi, anatutupokea, anapenda kutuganda, kitu kingine asichokijua kuwa godi upo na nyota anatubebanisha na saragodi, ananichonganisha na mwenye nyumba nigawie hela ya kodi, ana vishawishi vingi, anafosi niende kwa mbarani, vichocho vyangu kwa sadaka na nishika masikio nikaogi, anacheza miguu kote ukizubaa na kunyogoa hadi muda wa ibada, yeye ananiimbisha ameoa. Huyu bwana nyie jamani, anachukulia poa, anafosi nitumie Mungu kutundombe ili niwe na wakomoa.
Sasa hapa watu wazima.
Bao sina.
Yeah.
Kwa hiyo
TikTok ukiandika I am Tonic TZ, mpaka Thread ukiandika I am Tonic TZ, Facebook Tonic TZ, YouTube vile vile utakuta madubasha mengine mengi sana makali.
Yeah. Yeah. Kote kote kiujumla.
Kuna Toto la Mtu utaandika pia Tonic TZ utanipata.
Yeah.
Kama kawaida wasanii nawakaribisha sana Swahili Music.
Yeah.
Tonic, I am manzese boy, manzese boy, boy, boy.
Tinko yuko nje.
Badala uposti memezi kama wenzako, we kutwa unaposti kimtu kinachokuchiti, au nadhani ameumbwa kwa ajili.